Kwa mfano, kwa sababu tunatolea huu ni mfano. Hii issue ya Azam inakuja kwa sababu ya mitandao ya kijamii, lakini pia ni vitu ambavyo tunaviona vina watu wanahusisha, lakini iwapo inatokea klabu yoyote inaonekana inatengeneza ushawishi kwa mchezaji ili mradi wampate kwa njia ambayo inaonekana sio yenyewe, ni taratibu zipi ambazo zinachukuliwa kwa ajili ya kukomesha hili?
Hapa itaonekana wazi kwamba wanamrubuni mchezaji na mchezaji anakubali kurubunika kuingia katika usajili wakati yeye bado yuko katika mkataba na timu nyingine. Hapo nyuma kuna timu mbili, pengine nyie hamkuzipata taarifa kamili, Prison na Singida. Tulizifungia kuingia katika mchezo wa usajili wa wachezaji ambao bado wana mikataba na klabu nyingine. Tulizifungia na baadaye wakaomba review na kuja kuitafakari, bado tukakuta adhabu iko pale pale, tukabidi tukaona tulichowafungia, tuliwafungia wawaruhusiwi kusajili, tuliwafungia dirisha dogo. Lakini baada ya kuja kuomba review na kutafakari mambo, tukawapa adhabu nyingine, lakini tukawaondolea la kusajili. Kwa hiyo kama Azam wamehusika na itakuja kubainika wamehusika, hatutasita kumfungia Feisal katika kucheza mpira na hatutasita kuifungia Azam. Tutafanya hivyo, tutaifungia Azam isihusike msajili. Nafikiri kanuni inasema ni misimu mmoja sio miwili, wasihusike na usajili, na endapo kuna adhabu nyingine pia tutaifungia. Tukipata ushahidi wa kutosha tutafanya hivyo, hatutasita kufanya hivyo.
Mmetengeneza mekanizmu ipi ya kufuatilia hili, kwa sababu tayari mwenyewe wenyewe mnafuatilia kikachero?
Kiukweli mpaka sasa hivi ushahidi wazi kama ni ushahidi hatuna, umenifahamu? Lakini kama ulivyosema mapema, mazungumzo, maneno hapa na pale, mitandao yapo. Hata Simba wanatajwa kama wamo. Simba pia wanatajwa kama wamo, wako behind the scene, yani wanangoja mambo yaende hivyo. Wanatajwa, ni mambo ya kimitandao. Kwa hiyo message yangu mimi kwa yeyote atakayekuwa anahusika, hatutajali ukubwa wana saizi ya klabu waliokuweko, sisi tutaamua. Tutaamua kile tunachokiona kinastahili, tutaamua. Lakini narudia, kama kweli itasikitisha sana kama kweli Azam wako behind this, wanafanya kitu si sahihi.
Okay. Iwapo Feisal ataamua kukaa kimya, ipi ni hatua ya pili?
Sisi kamati yetu haina madaraka yote zaidi ya kuweza kusema tumfungie wala hatua watazijua Yanga, na kama kuna discipline actions zozote wanajua wanaweza kufuata, wanatakiwa wasipeleke wapi. Tuna discipline committee yetu, na wao wana kanuni zao wamejiwekea. Mchezaji asipokuja mazoezini, akitoroka kambini, akifanya nini, watakuwa wanajua wanachukua action gani, anastopishwa mshahara, anafanya nini, watajua, wanajua. Lakini hatuwezi kumshika Feisal, lazima aende Yanga, vaa viatu, cheza mpira, hatuwezi kufanya hivyo.